Nilipia damu na mwili nikampelekea, alikuwa anatamani.
Ukaipa wizi mtakatifu
Mungu anisamee. Huwa naogopa, lakini imebidi niongee leo. Huwa na wenzangu ananena na mimi nashangaa ndani ya moyo wangu.
Yaani uliimba imekusaidia, sasa imebidi utoboe zidi uliimba.
Yes, yes.
Sasa jirani yako umewahi fanya wizi takatifu wewe? Sio peke yako, kuna wengine hapa. Sio peke yako. Wako wengi.
Nikampelekea mwili. Alafu alikuwa anavuna njugu haifanyi. Nikampelekea na mchanga kidogo. Saa hiyo anasema aliota ndoto ati njugu zimejaa magunia. Hata hajui zimetoka wapi. Alafu kupitia damu na mwili amekunywa, alikuwa anakulanga mchanga, imepotea, hata appetite haitaki kuiona hii mchanga kabisa. Amepona kabisa. Haya.
Sasa amepona.
Amepona.
Tuendelee.
Kuna hii Sunday hii mchanga yenye uliombea hii mpya sasa, hii ni new life. Uchawi kamili hii yenye ulituombea mpaka na maji ukasema living water, twende tuchanganye.
Hii mchanga mpya, hii mchanga mpya. Hii mpya ya Sunday iliyopita. Ndio sasa tunaongelea mchanga mpya. Tuendelee mami, hiyo mchanga mpya.
Nilikuwa na watoto wa mke mwenzangu wanakanga wanne. Nikakuja na hao watoto wananipendelea sana. Wakakuja wakapitia, tukakuja kwa hii kanisa tukakaa pamoja. Nawaambia mkiona watu wakishangilia na nyinyi changamkeni iko na nyinyi pia mkuwe wazuri. At least shetani ashindwe. Sasa masaa ya kupeana mchanga wanajirusha rusha, nawaambia nyinyi, mimi sipendi watoto.
Aha.
Unajua hii ni roho ya Pastor Caleb kutoka kwa Mungu. Msipopeka mpelekee mwingine alikuwa mgonjwa, alikuwa anatoka tu damu. Walipompelekea hiyo nini mchanga, walimkorogea. Niliwaambia uchawi yenye inafaa wafanye vile umetufundisha pastor. Walienda wakamkorogea akakunywa. Hiyo nikaenda kuwaona juzi. Huyo msichana alikunywa na apendani maombi, alipona na amepona, na hata hiyo damu imekauka hata haoni. Na nashukuru Mungu kwa haya madhabahu makofi.
Saa hii imekauka, haoni damu.
Amepona kabisa.
Hata yule mama wa miaka 12 alipona. Damu. Amina.
Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Judith Siagei, mimi ni mzaliwa wa Kakamega. Nakaa huku Mikama, ukienda Mumias. Niko na ushuhuda lakini niko nayo mingi, lakini naongea tu kiasi.
Haya, tuanze ya kwanza.
Kupitia haya Pastor, hiyo baraka yenye ulitupea kwa kama watoto wako, ile ya maji, ile yenye tulikuja tukajigundua majina yetu, ukatuletea zawadi.
Mimi. Ehe.
Nilichukua hiyo maji nikapelekea hapo mamangu na mchanga, na alikuwanga anapasuka mguu inatoka maji, anakuanga na pressure, hata macho inakuanga kama mwenye ako kipofu. Ile nilimpelekea nikamwambia mamangu, sikunyweko hiyo dawa ya pressure, nataka nikupee uchawi wangu kupitia madhabahu ya New Life huko Ikero mahali na nimeoleka. Nikamuombea, nikimumwagia hiyo maji, nikimkusanyia, yeye mwenyewe namumwagia kwa mkono akijipaka, akijipaka.
Kumusanya kusanya.
Mkono ilikuwa imefura hivi, anasikia anaumia uchungu, ilikuwa imefura. Na namumwagia hiyo maji, namwambia kusanya kusanya, mama, ukisema kitu kwa roho yako.
Uliza jirani, unajua hiyo kweli wewe? Aha.
Vile ni alikusanya masaa chache tu hivi, mamangu akasema nasikia vizuri, mkono imepona, imekuwa hata hiyo nini ilikuwa imevimba,
Imefunguka.
Haya. Baadaye hiyo kikohozi ikaingia kwa koo, ile ya kukohoa mpaka ile yenye yani kafu yenye hata huwezi hana akikohoa anaenda haja ndogo, yani anakikohoa analia machozi na mimi nalia nalia, nasema mama nini, silali silali.
Hiyo kikohozi ni mbaya hiyo.
Nikamwambia chukua kwa mchanga tena weke kwa.
Iombea.
Ile ingine sasa yenye uliombea kabla tupee maji.
Okay.
Haya, tena akakunywa. Baada ya hapo mama saa hii ni amepona, hata huwa anaendanga hospitali kulazwa. Hii miezi sijaisikia hata ni mgonjwa. Shuhuda ingine mahali na
Hii miezi hujawahi sikia yeye ni mgonjwa. Ulimkorogea ukampea dawa ambayo hiyo dawa ni udongo na maji.
amepona. Yes. Yes.
Akakunywa.
Akakunywa saa hii ako salama.
Akameza. Baada ya kumeza akarejeshewa afya.
Saa hii hajaienda hospitali.
Asante.
Mahali nakaa hapa kama kuna vijana huwa wanakuchanga kuvuta bangi, kukunywa hizo, kula miraa. Wanakunywa na hizo vitu ya kukunyia na kuvuta sigara hiyo. Na bora kama wanakulia ndani. Na huwa wanatema tu ovyo ovyo mpaka nashindwa hii ni nini. Nilichukua hii mchanga nikakoroga kwa maji. Nikanyunyuzia, nikasema, nikaambia mzee wacha tufanye uchawi wetu wenye Pastor Caleb wetu alituambia. Akasema ni wewe utafanya ama ni mimi? Akaniambia wewe fanya. Nikafanya, nikazunguka hiyo area mpaka kwa mlango, nikarusha yako ndani ya nyumba yao.
Ukaanza kufanya wewe.
Saa hii basi hao watu walienda hata sijui wako wapi, ni vijana.
Walienda.
Walienda.
Leo wabaya wote waende. Waende. Sema waende. Nakwambia ukweli, ukitaka kufaulu maisha yako wakati umeingia kwa maombi, sema tu huyo Mungu wa Pastor Ezekiel, Mungu wa Pastor Caleb, Mungu wa Pastor Sarah, Mungu wa Pastor Christine, ninaomba ushuke hapa nikuone.
Shuhuda ya tatu.
Mwanangu, utaona vile unatendewa, unatendewa hapo hapo. Unatendewa hapo hapo. Ndio maana unaona Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndio maana nimekutokea kwa moto. Toa viatu zako, mahali uko ni mahali patakatifu. Leo ninaomba yoyote yule aliyenena mabaya juu yako ama aliyefunga nyota yako na akachukua, leo nyota yako irejeshwe tena, irejeshwe kwa nguvu, irejeshwe ikiwa na power. Sema irejeshwe ikiwa power.
Ushuhuda ya tatu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mzozo.
Unajua mnakuwa wengi mpaka sijui anatolea wapi.
Niko na ushuhuda.
Karibu mami, karibu, nimekuona. Kule nyuma kabisa, inua sauti yako.
Mimi niko hapa, nimeteseka sana na mambo ya uchawi. Uchawi wamenitesa, hata boma ambaye nimeoleka, nimehangaika kutoka kila saa kubebana, kila saa nikirudi nikirudi. Sasa hata bwanangu alimtoa ni miaka 6 sasa. Na vile nimeingia hapa kupitia maombi, naona sasa Mungu akibadilisha historia. Nakutana na wachawi na napata tu ni mama mkwe tu mwenye amezaa bwanangu. Kuna siku tulizozana na akaniambia kwa macho hutaimuona. Na tumekaa, tumekaa, haonekanangi, simu hakuna, tuongei. Sasa kuna wakati anatumia jirani kuja kunitoa kila mahali. Nilikuja hapa last week Wednesday, huyo jirani anakuja kama alikuwa amepewa dawa ya kunitoa kama kawaida. Sasa mimi nikafungua mlango, namfungulia kwa mlango kama hajafika apige hodi. Nikafungua mlango nikamuuliza, we nani? Na akaniambia, mimi nimekuja hapa nataka nikwambie mara hii ukae ngumu, usiai bebana, watoto wako wanateseka ukitoka. Nikamwambia, mimi niko hapa mara hii sitoki. Akaniambia, nataka kutoa huyo mama mkwe, nataka kumtoa ndiye atakuwa anatoka kila saa, wewe utakuwa unapika ukipea baba mkwe yako chakula. Nikamwambia, ushindwe, mimi sifai kupika chakula nikipea babangu mkwe. Wewe amekukosea nini huyo? Akaenda. Mara ya pili tena akarudi, akaniambia tu hivyo hivyo. Mimi nikamwambia mambo yenu na mamangu mkwe sitaki. Nikaendelea kukaa, tumekaa tumekaa. Sasa mama mkwe saa hii Nikaanza kusikia miguu inaniuma. Nikakuja hapa tena nikaomba. Saa hii nasikia tu mama huyo ako ward amelala siku 3, huyo mama mkwe. Na kesho nyuki zimeingia kwa nyumba yangu, sijui ni ujumbe gani zinaleta, lakini ako huko, sijui ni jamia, sijui ni wapi. Sasa naona Mungu akiniletea wachawi, nimeona mwenye ananiroga na Mungu aendelee kumshughulikia.
Ushughulikiwe leo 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 leo.
Asifiwe, asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Caroline, niko na ushuhuda pastor.
Karibu.
Nyumbani tumelelewa, tumezaliwa wengi, na kwa hakika hii madhabahu inatenda. Nimekuwa katika kidato cha 4, nimefanya mtihani wangu. Nilikuwa nimetengenezewa mauti, ilikuwa niage dunia kabla ya kufanya mtihani wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wa pili, baba yangu, brother ya baba yangu, anakuwa na visirani sana wakati tunamjua kama ako na madhabahu yake ya uchawi. Nilipotoka hapa Jumapili iliyoisha, nilifika nyumbani nikapata ameanguka na amevunjika mkono na mguu saidi moja hivyo. Akaanza kutangaza hapa kusema ati mama yangu ni mchawi, ati familia ni mchawi. Kwa hakika mtu akiwa mchawi na wewe umekubali Mungu, Mungu anaendelea kukutendea na mbarikiwe.
Yesu afanye kazi, asambaratishe kila wachawi na kila mipango ya giza. Asambaratishe leo leo leo. Wakuachilie wote wachawi, waganga wakuachilie. Sema waame. Sema madhabahu ya ukoo yame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladys, natoka Matungu. Mimi tuna hii madhabahu ni ya ukweli. Kuna siku moja mimi huwa nahangaika, uliniambia hapa mwenye kazi ilipotea leo rejeshwe. Kweli mume wangu alipata kazi. Nisikujua wenye walikuwa wanapigana na maisha ya nyumba yangu. Siku moja nimeona tu wenzangu wanakuja, wenyewe wanazozana, wanaanza kusengana vile huwa wanatembea. Nikasema, kumbe Mungu wacha atende yaliyo yake. Sasa mmoja wao senior ako hospitali Matungu, amemaliza huko wiki 2. Kitu yenye imenishangaza, anaitana ati twende tusalamiane. Ndio imeniweka kwa stage. Ni mtu wangu mwenye alileta kwa hiyo ukoo nikaoleka, nitaendaje na nitaanzaje? Analia machozi ndio nisalamiane. Kitu ya pili, juzi nilikuwa nalala, kumbe madhabahu huwa inanena, ukilala sio kulala, unarundika macho nje. Nasikia ng'ombe ni kama inataka kugonga mtu, inafunja penye nimefunga. Kutoka mbio napata mtu amesimama kwa hiyo ng'ombe na ng'ombe yenyewe imeshachomeka mbio. Nikashangaa, mwenzangu, ni nini mbaya? Haongei. Kumbe wewe ndio unatenda hiki kitu, bora ng'ombe ishike tu mimba. Amenyamaza. Na hayo tunambarikiwa, naamini madhabahu ni ya ukweli.
Ukampata mchawi live live.
Ndio.
Hata wewe upate mchawi live live.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa John Kesis. Sasa mimi nashukuru Mungu. Siku ya leo imekuwa siku ya jana, nilikuwa kwa nyumba, nikakuwa na shilingi 20 tu kwa nyumba, nikaambia watoto wangu hii pesa ni yangu ya kutoa sadaka kesho. So kulingana vile kwa nyumba ilikuwa, nikawapea shilingi 20 hiyo, wakaenda wakanunua chenye ilikuwa hakuna kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo imekuwa asubuhi, nimwamshe mapema tukajiandaa kwa ajili ya kuja kanisani, tukatoka wote pamoja na familia yangu. Tumefika hapa Ikama, nikasikia rafiki yangu mmoja amesimama tu akaniita. Kuniita akaanza kusimamisha mapikipiki. Kusimamisha, akasimamisha pikipiki mbili. Akachukua watoto wangu wawili akapanga kwa pikipiki yenye alikuwa amekalia mwenyewe. Ingine pikipiki ingine akaweka watoto wangu wawili, ingine akaniweka mimi na mama. Bwana asifiwe. Na akaambia watu wa pikipiki usipitishe watoto kwa Ezekiel. Ukifika kanisa Ezekiel simama hapo. Sasa wakatangulia wakakuja. Yeye akatangulia akafika, kufika hapa mimi nikampata amesimama. Kila pikipiki kuja analipa. Na mimi nimekuwa wa mwisho akalipa 100 na pesa amebaki naye kwa mfuko, hakuhesabu, alitoa kwa mfuko pesa na kunipatia kwa hii gate. Bwana asifiwe.
Yesu ni mzuri. Yesu ni mtamu. Sema Yesu ni mtamu sana.
Sasa mimi
Tusipomfuata huyu Yesu tutamfuata nani? Tusipokuja hapa leo tutaenda wapi?
Sasa mimi hata sikuhesabu pesa, nikashangaa, yeye anahesabu pesa ni 100 100. Nikaangalia ni pesa mingi. Kufika hapo kuhesabu nikapata ni 800.
Leo
Nikapata wezi wameingia kwa nyumba mtoto wangu wamebomoa. Sijui alikuwa anataka kuiba pikipiki. Akaamuka, tukapiga nduru, akatoroka. Sasa tena mwezi huu, wiki iliyopita Alhamisi, tena nilikuwa kwa usingizi saa 7 ya usiku. Kitu ikaniamsha tu kwa usingizi, nikatoka bedroom nikaingia sitting room. Nikapata pikipiki iko hapo, lakini wamechimba shimo kwa ukuta, mtu mzima anaweza pitia mahali pale. Nilipopiga nduru wakaanza mbio na wakaacha bila chochote kuchukua. Kwa hivyo nashukuru Mungu, pasipo hii madhabahu singekuwa na chochote. Maana mwaka ule ulikuwa corona 2002. Walichimba tena shimo wakaingia kwa nyumba wakabeba kila kitu kama niko hapo. Lakini kupitia kwa haya madhabahu imenitetea, imenitetea, ninaendelea kunitetea.
Na iendelee kunitetea zaidi. Sema amina.
Kwa hivyo nashukuru haya madhabahu.
God bless you, mami.
Amen.
Asante.
Jina yangu ni Beatrice Aseka kutoka Shianda.
Haya, sawa.
Nilikuwa hapa tarehe 10 mwezi ya 11 hii. Niligonjeka miaka 5 kama nakohoa. Nilikuwa nakohoanga tu mpaka nitapike. Nikienda kwa hospitali ugonjwa ionekani. Sasa ni mwisho nilienda tu hapa Shianda. Kwa hiyo hospitali nyingine ilifunguka, barua ndio hii. Wakachukua 35,000. Hata hiyo ugonjwa ya kuisha. Na vile nilikuwa hapa tarehe 10 mwezi ya 11 hii. Na wakaanza kuomba, wakamwagilia sisi maji hapa, wakaomba, wakaomba. Sasa kutoka siku hiyo mpaka saa hii sikohoi. Ikoi imeisha yote.
Kikosi imeisha.
Imeisha yote.
Leo tupone mpaka kwa TV, tupone leo. Tupone leo. Tupone leo. Acheni niende nikahubiri Injili. Acheni niende nikahubiri Injili. Acheni niende nikahubiri Injili. Acheni niende nikahubiri. Acheni niende nikahubiri Injili. Acheni niende nikahubiri. Tuimbe wote. Acheni niende nikahubiri Injili. Acheni niende nikahubiri. Wamama wapotea kwa kutojua neno. Acheni niende nikahubiri Injili.
Iwe.
Amina.
Mimi nashukuru Mungu, kuna siku yenye pastor aliombea mchanga, sio hii. Ile mchanga ilikuwa ya ile wiki ingine ndiyo akaombea hii ya pili. Kuna mchawi alikuwa amenichokesha kuiba mboga yangu. Kila siku nikienda amechuna. Nikienda tena msukuma amechuna. Nikasema nini inaendelea? Nikasema we mchawi, leo nataka kujua uchawi wako nini. Wizi yako hiyo yenye unaniibia kila siku nataka ikome. Nilichukua hiyo mchanga na nikasimama kwa shamba. Nikaongea maneno yangu mbili tatu na nikarusha kwa shamba. Kitangu hiyo siku mchawi huyo mwizi hajawahi kanyaga na hajawahi iba. Alikoma tu hiyo siku.
Hajawahi kanyaga na hajawahi iba.
Hajawahi kanyaga na hajawahi.
Mwanangu, ikiwa umefika hapo uko salama, vitu zako zinalindwa, siko salama. Ndoa yako iko salama, haitauzwa. Maisha yako hayatauzwa. Utaishi mpaka uchoke. Ambia jirani tuko salama.
Ushuhuda wa pili,
Karibu.
nilikuwa kwa boma, nyuki ikakuja ikanivamia. Hiyo nyuki vile ilikuja ilitangulia kwa bafu. Nikasema na shetani wewe unatafuta ni nyuki kubwa tu kisanyana tu inatoshana tu na besheni kubwa. Nikasema unatafuta nini kwangu leo utahama. Nikaitupia hiyo mchanga ikaenda tena ikarudi. Nikasema we uchawi wako unatafuta hapa kwangu hautafaulu. Ikazunguka tena ikaenda kwa miti. Mzee akakata hiyo miti akasema tuchome makaa isirudi hapa maembe. Akakata tena ikarudi kwa mbao sasa kwa ukuta ya boma ya nyumba. Alikuwa amepanga mbao hapo nje. Ikazunguka, nikamwambia mimi nitang'ang'ana na wewe. Nilikuwa nang'ang'ana na asha hizi vitu na moto ichome hiyo moshi iende hapo ndani, lakini nyuki hainiumi, inanizungukia tu juu ya kichwa. Mzee akasema wewe utaumwa na nyuki, umewahi umwa? Nikasema hii ni uchawi. Nikachukua mchanga na maji, nikasema sasa nataka nikupee kwa heri. Vile nilitupa hapo, nikatangulia maji, nikatupa maji hapo, nikamaliza nikanyunyisha udongo. Hiyo nyuki ikaenda Na ikaniachia malaria na nikakunywa hiyo udongo yenye ilibaki na nikapona mpaka saa hii.
Unaitwa nani?
Evelyn.
Umetoka wapi?
Matawa.
Matawa. Wachawi wote Matawa wakufe wote. Wakufe wote. Sema wakufe.
Amen.
God bless you.
Amen.
Kwa majina naitwa Maximila Lusena toka Lucas. Basi kutoka siku nilikuja msimu mara ya pili kuombea boma letu. Sisi tuko watoto 7. Wasichana 5, vijana 2. Na kila wakati tulikuwa tunaolekanga, hatuwezi kukaa kwa ndoa. Tunafukuzwa tu. Wakileta mang'ombe kwa boma letu, inakufa. Hakuna mwenye alikunywa maziwa yetu katika boma letu. Mama yetu, baba yangu alikufa tu maskini, akabaki baba. Sasa nilipolala kwa usingizi nikaonyesha huyu mchawi mitungi 2, alikuwa na akaniambia chukua yako, suruali nilichukua. Alafu ingine imebaki ni ya ndugu zenu wote niliwaroka. Kusema kweli nilikuja hapa mchawi amekufa sasa ni matanga.
Sema mchawi akufe leo. Tuone matanga yake. Hata wewe leo tunatupa roho mpaka kule mchawi aliyefunga pesa zako. Akufe leo. Uishi kuanzia leo. Sema mchawi akufe. Mchawi akufe. Mchawi kufa.
Hata watoto zetu ambao tumezaa wanafukuzwa kwa mandoa. Hata kuku kwa boma ikai, mbuzi, hata mbwa, hata nini, takataka yote. Sisi tuliharibika tu hivyo. Lakini nashukuru Mungu, uchawi. Nimesikia kwamba kuna kijana naye mmoja amebaki na uchawi na msichana wamechukua. Naomba hata hao pia wakufe.
Sema aliyebaki na uchawi apiwe. Mchawi na wajukuu wake wapiwe. Sema wapiwe. Wapiwe. Wapiwe leo.
Nashukuru Mungu maana ni madhabahu ya ukweli.
Wapi?
Tunasema ni ukweli. Hata mtu ambaye anakuja hapa asimame. Hii ni madhabahu. Nimejionea. Asante, Mungu ambariki.
Mungu bariki zaidi yote.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amina.
Kwa majina naitwa Victor Idewa, natoka Busia. Sasa nilikuja hapa mwezi wa 8.
Uliza jirani yako unatoka wapi? Umesema unatoka wapi?
Natoka Busia.
Unatoka Busia. Na tuko wapi? Ekero Kakamega. Ambia jirani ni cross border anointing. Western iko kwa mikono yangu. Karibu.
Pastor, nilikuwa nikaribia kufanya mtihani, nilikuwa napenda kugonjeka. Lakini tangu nilikuja hapa hivi sijaigonjeka. Nilifanya mtihani wangu taifa nimemalizia juzi Friday. Sijaigonjeka.
Ah, umefanya form 4.
Ndio.
Na hujagonjeka.
Na sijagonjeka.
Ulikuwa ukikalia mtihani lazima ugonjeke.
Ilikuwa tu lazima nigonjeke.
Hiyo roho pia ulikanyaga hapa ilihama, hujagonjeka.
Na sijaigonjeka.
Huyo mchawi aliyekuruhusia akufe mara moja na wewe uishi. Akufe mara moja upate kazi uende university. Ufaulu university uingie kazini ufanye kazi. Sema amina.
Amina.
Yoyote aliyeroga watoto wake akawaruhusia madhabahu ya uchawi. Mwanangu, ninaomba katika ibada ya leo kupakia historia. Kupakia historia ya kwamba walirogwa. Kupakia historia ya kwamba walifungwa. Wakiwaangalia sio wale waliofungwa. Sasa wanakaa majuu. Sema watoto wangu wakae majuu.
Alafu pastor, shida nyingine
Karibu.
ilikuwa baba alikuwa ametutenganisha, hakuwa anatuongelesha vizuri. Lakini nilitoka hapa hivi alianza kutuongelesha vizuri, hakuwa na ubaguzi kama kitambo.
Sasa anaongea mzuri.
Sasa anaongea vizuri.
Aya.
Alafu ingine nilikuwa napenda kuotaota, lakini tangu nikuja hapa niliacha kuota.
Uliacha kuota.
Niliacha kuota.
Aya, asante. Ambia jirani ndoto mbaya ziame leo. Ambia jirani.
God bless you.
Thank you.
Haya.
Pili, nilikuwa nawaza sana mtoto wangu wa kwanza ambao hata anipigiangi simu na huwa hata anisaidii.
Aha.
Lakini vile nilifika tu hapa hivi akaanza kunipigia simu, hata nilikuwa nimepiga picha, nimebeba picha yake ya kwamba nionyeshe pastor, hata sikumpea. Lakini vile nilifika tu hapa akaanza kunitafuta kwa simu, ambaye alikuwa amechukua muda sana. Na vile nilifika nyumbani akanitumia renti ya miezi 2. Nashukuru sana.
Akakutumia nini?
Renti ya miezi 2.
Rent.
Yes.
Haya.
Kwa hivyo nashukuru.
Mwenye amekuacha arudi. Aliyekutupa arudi. Aliyepotea arudi. Sema arudi leo, leo, leo. Ninaomba leo tufunguliwe na chochote kilichopotea kirejeshwe. Kirejeshwe mpaka Facebook, YouTube kwa TV, kirejeshwe leo. Kirejeshwe leo. Leo, leo, leo. Sema amina.
Ni hayo tu Pastor, asante.
God bless you.
Kwa ajili nilikuwa hapa last Sunday nikiweza kuomba katika madhabahu mwanangu afunguliwe kupata kazi. Hakika watu wa Mungu, haya madhabahu ni ya ukweli, bali haina kubahatisha. Manake mtoto wangu amepata kazi na ameitwa katika shule ya St. Martha's Mwitoti.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ni wewe ulinipea karatasi hapa.
Ndiyo Pastor.
Sasa watu wametoa sacrifice kwa madhabahu.
Ndiyo.
Kuna mtu aliona akinipea karatasi nikazishika. Huyu mtoto ameingia kazini sasa hivi.
Ndiyo Pastor.
Wacha afanye kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe mwenye una kazi utoke hapa na kazi yako leo. Utoke hapa na roho ya biashara. Utoke na roho ya kazi leo.
Ushuhuda wa pili Pastor, nimekuwa na mtoto ambaye anasomea mechanical engineering.
Karibu.
Tena alitupigia simu manake ako attachment, amepata tena kulipiwa na sponsor school fees ya next year. Namshukuru Mungu pia.
Ha. Uliza jirani yako unataka nini kwa haya madhabahu? Uliza unataka nini wewe? Ninaomba kila ambacho ulichokujia mwanangu utendewe leo hata bila kuniongelesha. Utendewe leo, Yesu azungumze na wewe leo akutendee. Utendewe leo. Sio
Asante Pastor, nashukuru.
God bless. Unifanye vile unavyotaka. Sema Bwana Yesu, unifungue leo vile unavyopenda kunifungua mimi. Unibariki mimi vile unavyotaka wewe, sio vile wachawi wanavyotaka. Sema Bwana Yesu, unirejeshe baraka zangu, nyota yangu iliyoliwa na wachawi, uiachilie irudi kwangu kuanzia leo, ianze kazi. Sema Bwana Yesu, fungua maono yangu niliyokuomba. Ninaomba unitendee vile unavyotaka. Nimekanyaga hapa kwa hii ardhi hapa Ekero, Kakamega. Yesu, ninapotoka hapa nisirudi vile niliingia, nitoke hapa nikiwa tofauti. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Unaweza kupewa Yesu makofi. Ninaomba Yesu aonekane kwako kulingana na moyo wako vile unavyohitaji. Yesu akufinyange, maanake ndio mfinyanzi mzuri. Anayefinya watu vizuri ni Yesu. Aliyenifinya nikawa mtu vile niko hivi, hata wewe leo akufinye. Hakuna mwanadamu anaweza kupata uwezo wa kufinya mwanadamu. Mungu mwenyewe akafinya mwanadamu, matope akaifinya mzuri mzuri, akaweka macho, akaifinya mzuri mzuri, akaweka kichwa, akafinya mzuri mzuri, akaweka miguu.
Huyu Mungu ambaye anayefinya watu akatengeneza watu akawa watu, akutengeneza pia wewe. Kiatu yoyote uliowekewa leo ilisapie, ikuachilie, uwe na kiatu chako. Kwa jina la Yesu Kristo. Patie sadaka nzuri makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba aliye na testimony.
Oh, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja kwako, unifanye kuwa kama upendavyo. Nimekuja na shida zangu, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja kwako, unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange Yesu, unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Baba unifinyange, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Nimekuja na shida zangu, wewe Bwana unipokee Mwokozi, matatizo yangu wewe Bwana nipe mafahamu, wewe Baba unaweza mambo yote peke yako. Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange, Milele utabaki kuwa. Bwana utabaki kuwa. Bwana utabaki kuwa. Yesu utabaki kuwa.
Weka mikono yako juu, hebu
Milele, milele Bwana Yesu milele, milele Bwana.
Yangu lazima mimi. Mwambie lazima. Mwambie jirani hata kama nimeingia hapa sina mbele sina nyuma, mwambie lazima mimi nafunguliwa leo. Mwambie lazima. Mwambie jirani aliyeniroga leo anakufa. Ambia jirani aliyenifunga leo, leo anakufa leo. Asifiwe Yesu dada. Unaitwa nani? Umeachwa. Huyo ameachwa. Umeolewa?
Sijaolewa.
Umeachwa. Umewahi olewa?
Hapana.
Umeachwa. Umetoka wapi?
Nambale.
Mara ya kwanza kuja.
Ndio.
Umeachwa. Roho wa Mungu alimwacha Sauli akaingia kwa Daudi. Sauli hakujua ameachwa. Roho wa Mungu akamwacha Bruce Munini akaingia kwa Pastor Ezekiel. Hiyo nimeongea polepole usisikie. Alimwacha wakati aliingia kwa siasa. Si unajua? Akaingia wapi? Hata mimi sitaki Roho wa Mungu aniache. Ni heri nisongeze tu nguo zangu tu hivi. Sitaki kwenda kukaa kwa kiti ambacho sikupewa. Kiti changu ni cha kuhubiri Injili. Mwanangu umeachwa. Mamaka ameoleka?
Hapana.
Hajaoleka. Ndio maana nakwambia umeachwa. Mimi naitwa Caleb. Kama umefika ni siku ya kwanza, naitwa Caleb. Kiboko ya wachawi.
Amen.
Ukisikia wakisema kiboko ya wachawi, waambie nilienda nikaonana naye ako kule Ekero.
Amen.
Kakamega yote iko kwa mikono yangu. Mungu alinionyesha hiyo. Tena akaniambia Kakamega ni ndogo, Western yote iko kwa mikono yako. Unaona huyo Mungu anayenena hayo yuko uhai na yuko hapa. Vile umekanyaga ardhi yangu leo unafunguliwa hata kama hutaki kufunguliwa. Unafunguliwa leo. Ikiwa ni mara ya kwanza umefika hapa na nimekuambia umeacha mpaka mama yako hana ndoa. Wewe unataka kuwa na ndoa? Nikuulize, umewahi ona mbuzi ikitaga mayai?
Hapana.
Umewahi ona ng'ombe ikizaa mtu?
Hapana.
Ng'ombe huzaa nini?
Ng'ombe.
Mama yako akiwa hana ndoa anakusahau ukiwa nini?
Sina ndoa.
Asante. Leo nakupea nyota ya ndoa. Sema pewa leo. Sema pewa leo. Yoyote yule aliyetuma silaha juu yako, sema irudi kwake. Sema irudi kwake. Yoyote aliyefunga kazi yako kama huyu ndugu, unaitwa nani?
Benjamin.
Miezi 7 umelia kazi.
Ni kweli.
Ni ukweli.
Ndio.
Yesu anakupa kazi leo na unafunguliwa.
Amina, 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 napokea. Asante.
Sema kazi irejeshwe. Nimeonyeshwa mtu mmoja alienda kinyume na wewe. Ukawa wewe umekusudiwa mabaya. Ulipokusudiwa mabaya ikafanya wewe kazi yako kuharibika. Mpaka sasa hii hauna amani moyoni. Kama una amani moyoni kabisa. Naona wake wengi kwa familia yenu.
Ukweli.
Babaka alioa wake wangapi?
Wawili alafu mmoja ni
Alioa wake wawili.
ya, alafu pia akaongeza watatu.
Akaongeza watatu.
Yeah.
Usipige Yesu makofi mazuri. Nimeona chochote kinachokutatiza leo kiame. Leo kiame. Sema kiame. Ambia jirani hapa sisi tuko salama, tuko salama. Ambia jirani sisi hatupanduki hapa, tuko salama. Ulikuwa umeniambia?
Hapana.
Nimejuaje?
Roho wa Mungu.
Leo utafunguliwa. Hiyo roho wa Mungu Musa alimuona leo atakutoka.
Amina, amina, amina.
Naomba madhabahu ya nyumbani ivunjike ikuachilie. Madhabahu ya wachawi ivunjike ikuachilie. Laana za ukoo zivunjike zikuachilie. Sema leo zivunjike leo. Zivunjike leo.
Uliza jirani nini kinachokutatiza? Mwambie, mtie moyo, mwambie unapotoka hapa unafunguliwa leo hii. Leo nakupa nyota ya kazi,
Asante, nashukuru.
halafu nyota ya ndoa.
Thank you, asante.
Natamani kuoa ukae kwa ndoa nzuri.
Ndio.
Haya, unaona ile madhabahu ya baba i destroy, haribu ile madhabahu, ni sawa.
Asante. Ndio. Ndio.
Vunja ile madhabahu usije ukateseka kindoa, ukaoa wake wengi mpaka wakakukula kichwa.
Asante.
Kuoa wake wengi sio sifa. Mimi nimeoa mmoja, lakini si niko na sifa kila mahali.
Ambia jirani ni ukweli ni hivyo.
Hata kama ulitupiwa roho na mzazi wako akasema hawa watoto wangu kuanzia sasa watalaani. Unajua kuna watu wamelaaniwa na wazazi. Sababu ya kukosea mzazi akakulaani. Ninaomba hiyo laana ivunjike leo kwa ajili yako.
Ivunjike leo ikuachilie. Say yes, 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 yes.
Hata kama ulilaaniwa na ukafungwa, kuna uwezekano hizo vifungo zote leo zikuachilie.
Kuna uwezekano madhabahu ya nyumbani yaame, sema yaame. Niachilie leo. Ambia jirani leo ni siku ya family deliverance. Mwambie tunakombolewa hata kama hatutaki.
Asifiwe Yesu mama. Unaitwa nani?
Belinda.
Eh?
Belinda.
Belinda. Umetoka
Natoka Matungu.
Matungu. Hata wewe umeachwa kama yule. Hiyo pia. Umeachwa. Unajua hilo?
Sijui.
Hujajua. Nikuulize swali. Uko kwa ndoa yako bado?
Niko kwa ndoa yangu lakini ya msukosuko.
Mume wako umewahi mkusudia ako na mpango ya kando, sababu ako na roho ya kuoa wake wengine.
Ako na mabibi wengine, si hata mipango ya kando.
Hata sio mpango ya kando. Ako na mabibi wengine.
Kuna mabibi wengine na hata wanne.
Kama wangapi hivi? Wanne. Ambia jirani tutingize kichwa hivi. Ulikuwa umeniambia?
Hapana.
Nimejua.
Aje.
Roho wa Mungu ndiye ameniwezesha.
Leo utafunguliwa.
Amen.
Ambia jirani kuna Mungu hapa Mumias Ekero. Mpaka mama anashangaa. Leo utafunguliwa. Nilikwambia usipange kuniongelesha. Wacha Roho wa Mungu apange nikuongeleshe. Na ni hivyo hivyo Mungu anabadilisha historia ya kwako. Wewe ukimpangia Mungu, hiyo ni mipango ya kwako. Mungu ako na mipango mingine tofauti na yako mwenyewe. Unaona ile roho iko kwa mzee, ukiifunja wake wote watahama. Alafu utabakia peke yako hapo ukiambiwa I love you baby, I love you baby.
Kwa sababu hata hakuna kitu sasa anasaidiwa. Na kuwa nisaidiwe kutoka kwetu.
Unasaidiwa kutoka kwenu angali uko na ndoa, umeolewa na mzee.
Ndio.
The problem is ameoa wake wengine wanne.
Na hana uwezo.
Kuoa wake wengi si eti uwe na pesa. Nimekwambia usioe ukitafuta sifa. Hakuna mtu aliyeoa wake wengi akapata sifa. Tafuta roho ya ndoa, uingie kwa ndoa yako, umpate huyo mmoja, ukae na yeye, uishi naye kwa miaka yote. Amen. Nimekupea mfano, mimi nimeoa mmoja, lakini kila mahali Kakamega mzima nimeibeba.
Amen.
Si hata Kakamega peke yake, nime cross border. Si nimesha cross border. Kuna mtu ametoka hapa nje ya Kakamega? Ikiwa umetoka nje ya Kakamega, umetoka Siaya, ukatoka Bungoma, ukatoka Vihiga, Busia, si nimesha cross border? Ndio maana nikakwambia Mungu vile alinenea, Western mzima imezaa wekwa kwa mikono yako. Ni mimi nitunze hii Western. Mungu amenipea baraka, nipatie watu wa Western wote. Na very soon nita cross border. Utaona nimeshaenda Tanzania, niko Uganda, USA, niko huko. Uliza jirani yako uko na maono? Asiye na maono yeye ukaa hivyo, lakini aliye na maono anasonga, aoni hapa, anaona mbele. Leo ninaomba ufunguliwe, usahau matatizo kwa ndoa yako. Ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Sirudi kwa mwenyewe, nazitoa ndani yako. Sirudi kwa mwenyewe, nazitoa ndani yako. Sema back to the center. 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 Sema every altar, kila madhabahu ya uchawi, uganga, irudi kwa mwenyewe, irudi kwa mwenyewe.
Hata kuna wengine ni maadui wamekunenea mabaya mpaka wamekukejeli. Wamekaa vikao juu yako ili kukupangia mabaya. Chochote kile walichokipanga juu yako mwanangu, kirudi kwao. Lolote walilolitamka libaya kwako lirudi kwao. Magonjwa waliotuma kwako yarudi kwao. Aliyechukua ndoa yako aachilie. Aliyekamata watoto wako aachilie. Aliyefunga maisha yako aachilie. Aliyechukua pesa zako aachilie. Sema achilie. Achilie.
Hata kuna wengine ni maadui wamekunenea mabaya mpaka wamekukejeli. Wamekaa vikao juu yako ili kukupangia mabaya. Chochote kile walichokipanga juu yako mwanangu, kirudi kwao. Lolote walilolitamka libaya kwako lirudi kwao. Magonjwa waliotuma kwako yarudi kwao. Aliyechukua ndoa yako aachilie. Aliyekamata watoto wako aachilie. Aliyefunga maisha yako aachilie. Aliyechukua pesa zako aachilie. Sema achilie. Achilie.
Toa viatu. Mahali uko ni mahali patakatifu. Ambia jirani yako hiyo kiatu inayokusumbua itoe leo. Usipoongea kuna mtu yuko pale pale pale. Yuko pale ananitazama. Ataongea kwa niaba yako. Usipoongea, usipochukua baraka, kuna mtu yuko pale pale atachukua kwa niaba yako. Na umjui. Ambia jirani, chukua baraka zako. Mwambie hata kama tumekuja na wewe tukosane saa hii. Mwambie najua kile kimenileta. Mwambie nafahamu kile kimenileta hapa. Hata huyo ako hapo anatutazama. Anajua kile anachotaka hapa. Ninaomba leo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyetuma silaha juu yako akakupangia mabaya, yamrudie tu mara saba, yamhangaishe. Yoyote aliyesema hautaweza kufanikiwa, leo hii tunamwangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Mama unaitwa nani? Huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Wilfrida.
Umetoka wapi?
Sisi.
Street. Ninaona Mungu ananiambia unaota ndoto mbaya na pia hauna nyota ya ndoa. Alafu pia hakuna kitu unachokifanya ndani ya maisha yako ikafanikiwa.
Ni kweli.
Maisha yako inakuanga iko stagnant.
Ni kweli.
Hakuna njia unaweza ukasonga mbele. Hata ukitaka kufanya kitu unaonyeshwa nyumba imekwama. Unajenga nyumba imekwama.
Nilikuwa nataka kujenga nyumba naye ikakwama.
Ikakwama. Haya. Ukitaka kufanya chochote ndani ya maisha yako hautaweza kufanikiwa. Ukianza tu hatua ya kufanya kitu, njia zinafungwa. Haujui tatizo imetoka wapi. Si ya kwamba haufai kujenga nyumba, unafaa kukaa maisha mazuri. Ndio maana unaona watoto wako wakiolewa watapata visirani kwa ndoa zao, ama wakioa watapata visirani. Ataoa, ataacha hivyo, ataolewa, atatoka, sababu wewe mwenyewe umewekewa limit ya maisha. Huwezi ukapita ile kiwango ambayo umewekewa. Leo Mungu ananiambia nikuombee hiyo madhabahu ivunjike leo.
Amen. Amen. Amen, Pastor.
Mami, atakana watoto wako, maana naona mtu akipanda ndege, atakana mtu apande ndege.
Amen. Amen.
Watoto wako yatakana waende ng'ambo, wache kukusaidia wewe, wawe matunda mazuri kwako, lakini nyota zao zote kwa vile ambavyo hauna nyota, pia wao hawana nyota, zilichukuliwa. Ni maagano yaliwekwa, ni maagano yaliwekwa. Mungu ananionyesha maagano yamewekwa. Kuna kitu kimewekwa kwa compound yako, mpaka kuna wakati nyoka imewawa kwa compound yako. Unafahamu? Unayofahamu nyoka imewawa?
Mimi sifahamu.
Au unafahamu? Ninaona nyoka ikiwa imewawa. Kama bado haijawawa, unaenda kuipata na inawawa.
Amen. Hata kuna ingine inaishi kwa choo, basi hata sijui hiyo nyoka imetoka wapi.
Inaishi wapi?
Kwa choo. Nyoka kubwa.
Ndani.
Ndani ya choo. Hata saa ingine inatuogopesha hadi kuingia ndani. Kuingia kwa choo.
Nimewahi kuja kwako.
Hapana.
Umewahi niambia?
Hapana.
Mungu ambaye amenifunulia haya yote leo ufunguliwe.
Hata nikijaribu biashara hakuna, siwezi.
Sababu you don't have a star. Ukitaka kufanikiwa, tafuta nyota. Ukitaka kuolewa, tafuta nyota. Na nyota ipatikane kwa madhabahu ovyo ovyo. Usifanye uhusiano mzuri na pastor. Fanya uhusiano mzuri na madhabahu. Takupea nyota. Usitoke kwa nyumba yako ukapanga uje uniongeleshe. Wacha Mungu apange nikuongeleshe. Sema amina. Leo ninaomba viatu zote ulizowekewa leo zitolewe, tusahau. Tusahau, tusahau. Sema leo tuvuliwe hizo viatu. Yoyote yule anayefanya kazi ya kukuroga, anayefanya kazi ya kukufunga, mwanangu leo afungwe yeye pamoja na watoto wake na wajukuu. Yeye pamoja na jamii yake afungwe leo. Sema leo. Hata kama walikutupia laana, hizo laana zirudi kwao mara moja. Sikuachilie wewe na uwe mzima. Sikuachilie wewe na uwe mzima. Sikuachilie wewe ufanikiwe. Sema amina. Chukua dhabihu, vunja ile madhabahu, itakuachilia. Maandiko inasema Cain and Abel akakimbia madhabahuni kutoa nini? Dhabihu. Baada ya kutoa dhabihu, kuna yule aliyeshinda na kuna yule aliyepokea laana. Tayari wewe umeshakufunga. Yatakana umtafute Mungu akufungue. Vile umekanyaga hapa hii ardhi yangu, leo utafua viatu zako leo. Yeyote aliyehusika kukufunga leo akuachilie. Yeyote anayekutakia mabaya sema apiwe. Aliyekufunga sema apiwe. Aliyekuroga sema apiwe. Aliyekulaani sema apiwe. Sema apiwe. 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 Wajiachilie. Sema leo. Weka mikono yako miwili juu hivi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unifungue kutoka kwa vifungo, kila kiatu niliyovalishwa na mchawi leo hii ninakivua kila kiatu nilichowekewa na mipango ya kando, nilichowekewa na madhabahu ya nyumbani, leo hii ninakivua, sitakivalia tena. Nimekanyaga hapa hapa Ekero, mahali patakatifu. Kuanzia sasa natuma moto uchome Moja, irudi mara moja. Ianze kumsambaratisha na ukitoka hapa, rudi hapa na ushuhuda. Rudi hapa na ushuhuda. Sema kila silaha back to the center. Kila silaha back to the center. Kila silaha irudi kwa mwenyewe. Kila silaha irudi kwa mwenyewe. Kila uchawi irudi kwa mwenyewe. Sema leo. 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 Say yes, yes, yes. Wengine wakilala usiku hawana amani. Wakilala usiku wanaletewa maono mabaya.
Akamwambia, mimi ni Mungu wa Abrahamu baba yako, Mungu wa Isaka baba yako, Mungu wa Yakobo. Mwanangu aliyekutangulia huyo ni mzazi wako. Yoyote aliye juu yako huyo ni mzazi wako. Wakati unatii mafuta yaliyo na Mungu yanaingia ndani yako. Utakapotii neema iliyo ndani ya Mungu inaingia ndani yako. Hata wewe leo ninaomba uambukiziwe. Uambukiziwe leo hilo. Ianze kufanya kazi ndani yako. Kiatu ya madeni itoke kwako. Kiatu ya umasikini itoke kwako. Kiatu ya mateso itoke kwako. Kiatu ya magonjwa ipiwe. Ikuachilie leo. Utoke hapa kama umefunguliwa.
Kuna watu wengi walitamani kufanikiwa lakini wamezuiliwa kufanikiwa. Siku yako ya kufanikiwa ilipofika wakazuilia. Wakakuchukua kwa mganga, wengine wakachukua mbuzi ili wewe wakutoe kama tohara, wakakutoa kama dhabihu. Ndio maana sasa hivi unateseka. Mwanangu, nimekuja kwako na nimetuma kwako na Mungu. Chochote kile walichokinena juu yako kinyume, lazima yawarudie wao. Waliotamka juu yako kinyume, lazima yawarudie wao. Vifungo zao lazima zikatike, laana zao lazima zikatike, mikosi yao lazima ikatike. Sema ikatike leo, ikatike leo, ikatike leo. Wafunguliwe leo. Uchawi ishe, laana ishe, uganga ishe. Yes, yes, yes.
Yoyote yule aliyetuma silaha juu ya maisha yako, kuna uwezekano hiyo silaha ivunjike leo nimrudie. Kuna uwezekano madhabahu ya nyumbani mwanangu ikuachilie. Kuna uwezekano madeni ikuteme leo. Leo nakuombea magonjwa ikuteme. Mchawi aliyekuroga akukatae. Wasema huyu nimemroga arogeki. Kuanzia leo nimechoka. Nimechoka. Nimechoka kumroga. Nimeomba naye kuroga na naye kwenda kwa mganga. Aende sana tena achoke. Aende sana tena achoke. Anayekutakia mabaya akutakie sana tena achoke. Anayekusubiri uanguke asubiri mpaka achoke. Mwanangu, nakupa roho ya kuinuka, nakupa roho ya biashara, nakupa roho ya kusonga, nakupa roho ya kuinuka. Sio hiyo roho, uende nayo, uchukue hiyo roho, roho ya utajiri, uende ng'ambo, pasipoti, visa, enda uzae, uzae.
Madhabahu uliyozaliwa na ukayapata yamekutatiza ya kutosha, yamekuhangaisha ya kutosha. Mama yako akafa kwa pressure, ndugu yako ameingiwa na pressure, watoto wako wameingiwa na pressure, wewe mwenyewe umebeba pressure, na sio pressure peke yake. Ninaomba hiyo matatizo yote yaliyowekwa juu yako, hiyo uchawi iliyotuma juu yako, hiyo magonjwa iliyotuma juu yako, back to the center, back to the center, back to the center, back to the center, back to the center. Say yes.
Baba yako ukamwona ameoa wake wawili watatu, na wewe pia umetafuta ndoa.
Imeshindikana. Hapo umejaribu ukaingia kwa ndoa ukafukuzwa.